It's about to go down.
Huu ni Palma, msikilizaji. Ah.
Wacha kuongea sana kuhusu hii kitu bana. Yaani sasa nasikia furaha.
Eh?
Hakuna mwenye alikuwa anatarajia kama Chelsea wata perform venye waliperform jana.
Inaitwa Chelsea FC.
Chelsea FC. Unajua hata wewe mwana Manchester ulikuwa unadhani maybe
Eh.
We never expected bana for Chelsea kufika that level bana, kufika hiyo level hadi from
kule kama sasa
Quarters, semis.
sikutarajia kabisa yani. Alafu kikubwa zaidi kuchukua,
Sasa kuna mtu mwingine pia naye alikuwa na video itakuwa hapo kando hiyo mtaiona, lakini aliongea mbaya.
mtaiona hiyo video.
Dakika 3 eti Chelsea washafungwa tayari tena anasema so inamaanisha ilikuwa bado wamebakisha dakika zingine 8 huko juu waendelee kubandikwa bandikwa.
Eh. Yaani dakika 10 hivi Chelsea watakuwa wamefunganya virago.
Ai, ai, ai.
Lakini by the way, congratulations to the biggest team in the whole world.
Chelsea not the biggest team. Tunajua the biggest team ni gani. This is the biggest team in the whole world
Ah,
Sasa biggest team ni nini mfano?
and some parts of heaven bana.
Wacha history, wacha
Yeah?
Yeah.
history. Twende sasa in the real sahi. Ni nini mnaweza fanya?
Oh, okay, sawa, ukiangalia ukiacha history, tukiweka history
Vibaya twajua, kila mmoja yajua. Lakini Chelsea na nyinyi kidogo tu mmeanza kurudi form.
Kidogo sasa
Your top signings mmefanya kina Joao Pedro, kina Andre Santos, kina Delap.
Yaani sasa sikia, mimi nakwambia sasa ukitaja Chelsea inapoongeze the world champion
Sawa sawa, unajua naweza kubali.
for the next 4 years.
for the next 4 years.
Naweza kubali.
Hiyo ona tena tusema tuone.
Nishaichukua 209.
Hiyo time hata haikuwa inajulikana kama Club World Cup. Labda ilikuwa inaitwa hiyo time.
Ilikuwa still ni Club World Cup, lakini sasa hii the new one yenye imekuja, nyinyi ndio wa kwanza kuichukua.
Kabisa kabisa.
Juu last kuchukua ilikuwa 2022, Chelsea walikuwa 2022.
Sasa
Alafu then
ndio hiyo sasa.
Walichukua 2025 sasa hii.
2022 na sasa tuko 2020. Sasa ndio sisi ndio tulikuwa tunaidefend bado.
The contender.
Yeah, be contender, alikuwa contender Chelsea.
Sisi ndio tulikuwa tunaidefend bado.
Before Chelsea alikuwa Real hapo juu. So the new one ndo nyinyi ndo mnaanza nao kuchukua.
So inamaanisha tumeipiga sasa. Heshima tupatie ile mpira jana.
Eh, eh.
By the unajua mchezo wa PSG bana ni wa kimataifa.
Walikuwa wanacheza nini jana?
Sometimes maybe fatigue ya timu zenye wamekuwa wakipatana nazo. Wewe upatane na Atletico mchape 4.
Upatane na Bayern umchape ilikuwa 4. Ah, ilikuwa 2-0. Ukapata na Real umchape 4. Alafu hapo previous huku jamaa amechapa mtu around ilikuwa 5.
Wewe unataka kuniambia ile
Sasa mlikuwa mnacheza but the timu zinacheza nazo haziko level same na PSG. Siona Fluminense, Fluminense, Flamengo, sijui Flamengo ama ni nini.
Hiyo haiwezi kuwa argument yako.
Unaona hata sisi kama tungepata hiyo
Azi.
Palmeiras, ah, surely.
ngoja hata bado Chelsea wangeenda na ile line ile ile yenye Real nani PSG alienda nayo, bado tungefika hapo finali na tukapata nori PSG kutoka huko side nyingine.
Eh, eh. Wale mngepangwa group moja na PSG.
Hatukumalizia huko group stage basi kwa Chelsea na Fluminense.
Ilikuwa ni namba, sikia, amngepatana, maybe ilikuwa namba 1 na namba 2, si ndio wanaingia na mpatane na group nyingine kule. So amngeweza patana na PSG.
Labda tungepatana bado finali na bado wembe ni mwende ni wa misumari tuko
Finali.
Ah, lakini bana, kama kuna kitu inaniuma sahi mazee ni Chelsea mazee, hatupumui mazee huku nje sahi.
ni wa misumari. Ngoja ngoja ngoja.
Is the best defender sahi in the whole world.
Alafu but ukitaja best defender usisahau kutoa Chelsea, yani ni the best defender against team zingine.
Na
Apart from Chelsea toa kabisa.
Unajua nini, but sometimes au obviously kila mchezaji sometimes ata flop. Maybe ilikuwa siku yake kuflop. Yeah, usikia amemzuia Yamal, amemzuia
Finali si hata kina Roro anaweza kuwa alimzuia bado.
Ai bana, Roro hawezi cheza na jua wanapiga wote pale Portugal na hawajapatana na jua yule kwa Al Nassr na wako manage qualify huko.
Roro mzuia wako the same Portugal team. Hakuingia huko. Lakini alisimamisha hata Neymar.
So Neymar alimsimamisha.
Messi, Mbappe.
Akamsimamisha Messi wa Inter Miami, Mbappe akamsimamisha, akamsimamisha Yamal pale Barcelona kwa Champions League.
Okay.
Ona.
Hao watu wote wako oh, Salah sikatai.
Liverpool pale Salah akasimamishwa.
The best player sahi for the next 4 years ni nani?
Hiyo award ilienda Cole Palmer na bado Nuno Mendes alishindwa kudhibiti huyu kijana.
Sawa, okay. Okay, sawa. Sawa, it's Palmer. Tunaweza kubaliana hapo it's Palmer, lakini kwa mchezo
Wa PSG na Chelsea, hadi nikicategorize hivi, still mi PSG nitamweka juu juu ya Chelsea.
PSG wako.
Akachukua Champions League, akachukua ile Super Cup.
Okay.
Unaona? Alafu sasa hii anasubiri aje apige na naitwa nani, TOT juu mshindi
Wa Europa na mshindi wa UEFA wanapatana pale wapate the champion of
UEFA.
Sasa bora ni timu ya London, PSG anaweza shindwa kuchapa Tottenham. Kwambia.
Bana PSG haezi.
Haya. Haya, ngoja.
PSG for real haezi. PSG haezi pigwa na TOT kivyovyote vile.
Tottenham. Haya, sawa, sikatai. Kati ya ule mchezo wa jana wa PSG na wa Chelsea. Kati ya ule mchezo hiyo tu, acha kusema eti venye walicheza na Real, venye walicheza jana kati ya Chelsea na PSG. Ni nani alikuwa ana deserve ile kikombe?
Ukiangalia mchezo wa jana, obvious Chelsea unaweza mwambia from the start, dakika za 10 za mwanzo pale.
Juu ya attacks alikuwa anafanya. Alafu pia defense ya
PSG.
PSG ilikuwa imekorogwa kidogo. Juu Hakimi kule alikuwa amekaliwa kidogo. Mendes pia huku
Mendes ndio alipata shida.
Dembele.
Dembele bana haonekani na hiyo huyo ndo tunamtegemea Dembele.
Haya.
Kvaratskhelia na yeye
Ule mpira wa jana kitu alimaliziwa nao ni hapa katikati. Sasa 1 2 hapo katikati wao walikuwa wamejaza, walikuwa wameweka midi mmoja kama defensive mwenye anacheza hii shimo, alafu hao wawili wamebaki hapa mbele. Alafu sasa ukija kwa side ya Chelsea walikuwa wamecheza wawili kwa hii shimo yenye sasa ni hao wawili against Vitinha. Unaona?
Vitinha peke yake pale.
Unaona? So ikija ile mpira, kila mpira ukija pale ukikosa Vitinha kidogo ni unabaki. Na unajua mpira kila timu ukiweza control midfield wewe ndio hivyo.
Bana.
So PSG wa
So all the best to Chelsea.
All the best to the
Walijionyesha kwamba wanaweza.
Hawezi cheza mpira wa matopeni peke yake.
Sema all the best to the world champion.
Ni team na inaweza sema the best.
Ngoja, sema Fanya tumalize hii story. Sema congratulate to the world champion. Sema hivyo.
Okay, all the best to Chelsea.
To the world Wasema world champion. Sema tena, sema mimi world champion.
Okay, all the best to world champion 2025. Sasa si ndio iko sawa
Two.
2 to 2029.
to Chelsea
Mm.
Hakuna cha lakini, hakuna cha lakini.
Congratulations.
Sema
Hata si all the best msee.
Manze najua hii hatutapumua mwezi mzima. Hata ligi ikianza pia still hatutapumua.
Kwa miaka 4.
Si ati ligi ikianza.
Kwa miaka ngapi? 4.
Hatutapumua. Okay, sawa jamaa, tumekubali. All the best to Chelsea Football FC ama the Saloon FC.
Good.
Ah.
Kitu kingine bana kinaniuma bana. Ai, Joao Neves manze akapewa kadi pale after Cucurella amefanya mambo yake.
Ni Cucurella ama ni Joao Neves walikuwa
Cucurella alifanya nini?
Cucurella bana zile nywele zake mimi
Alifanya nini?
Asonge kama atakuwa Saloon FC, asonge tu.
Hapana.
Bana, hiyo inatuumiza kama mashabiki wazee.
Ngoja, mimi kama tulikuwa tuna compete kwa mpira wa
nyingi na zile nywele zake mimi inaniuma bana. Mbona nikushikie tu hivi kidogo nywele, just nywele tu.
Sasa sinaumia.
Ah, we bana we. Alafu zile jamaa yoenda chini. Jamaa
Jamaa alishwa red card. So ona.
Ulitaka apewe kadi gani pale? Ulitaka afanywe nini?
Hata kama lakini
Ni wachezaji wangapi wenye Cucurella alicollide nao na hakuna mwenye alimshika?
bana, lakini inaniuma bana.
Ikawa Neves.
Euros pia alifanya the same, akampea another guy kadi ya red akatoka.
Discipline, discipline.
So si kitu poa manze.
But all the best to Chelsea.
Uzuri umesema all the best. Uzuri umesema all the best.
Marafiki bana. At the same time ufai kuwa entrust kila kitu yani in your life.
Marafiki. Okay.
Kama
Hii incident ya Paul Pogba.
But Paul Pogba ame bounce back by the way.
Paul Pogba amerudi lakini manze ametuonyesha story nyingine.
unajua Pogba ni world class na ni msee mkubwa kwa hii industry ya futaa, siona.
Wanakapitia bado. Ya football.
Kitu limwapenia bana, sio alipatwa na akiwa pale PS
Juventus, yeah. Alikuwa Juventus bana. Akapata na zile kesi za kudop ni nini, siona.
Doping.
Bania 4 years.
4 years.
So amekuwa
hadi sasa ndio amerudi juzi.
Manzi amekapitia bana. Kila mtu kwa life yake manzi alimpotea, including wife wake, bibi yake.
Aliondoka. Mpaka bibi. Okay. Viumbe dhaifu, mabibi.
Marafiki.
Wanawake ni viumbe dhaifu. Kwani hujui?
Viumbe dhaifu.
Kwani hujui wewe?
Mazee. Ai, ai, ai. Ah, hata kama lakini unajua
Unaona ni sasa most of them ni ile akiona kitu imekugonga hivi. Yeye anaweza toroka hivi.
Manze but inauma. Yaani kabisa unajua katika maisha mmeumbwa
Bibi atatoka kwao, bwana atatoka huku. Mkuje mko kitu kimoja.
Kitu kimoja. Mwe mwili mmoja.
Mwe mwili mmoja. Alafu all of a sudden manzee, kitu ya kwanza bibi yako ndio kutoroka juu.
Tu mali zako ndio nini?
Si unajua kila mtu ako na aim yake. Mimi nimekuja hapa maybe aim yangu ni nini? Mimi nije nipate msosi hapa. Msosi ukipotea sinajitoa.
Obvious utajitoa.
Obvious utajitoa.
Ndio hivyo. So inabidi pia ujue huyu mtu amekuja kwa nini, kwa nia gani kwa hii maisha.
Itabidi tu tumefanya kama vile Hakimi alifanya.
Kama ile time Hakimi si ile kesi ilimpata, sijui alikuwa anaakuziwa na mambo sijui hiyo harassment, sexual harassment ya nini. Ile demu akapeleka kesi kotini kule. Jamaa atakuganywa mali nusu kwa nusu na si mali zake ule demu, siona.
Yeah. Haya basi
Jamaa akasema ameziandikisha kwa mamake, so yeye hana kitu, hata nguo zimebai amenunuliwa na mamake.
Hana kitu, Ah, sasa ingine sasa kwa hiyo story tu bado hiyo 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 ya football. Unajua sasa unashangaa mtu kama Partey una rep kwa nini sasa?
Amekosa nini?
Nini amekosa na anaweza na nanga mpate nani? Amekosa Partey, amekosa nini?
Amekosa nini? Pesa nazo.
Pesa nazo. Kama ni jina ako nalo, ni nini anakosa mpaka anaenda kufanya hizo vitu?
Jina amejenga.
Ana looks.
Itabidi tu
Si aruhusu, kama anataka kuwa mweupe, si Partey ni mweusi. Kama anataka kuwa mweupe, si ajipige nani na arudi fit.
Ah, yawezekana, yawezekana.
Yawezekana.
Yawezekana. Everything is possible.
Sasa
Sayansi imetufanya everything ka possible.
Sasa nashangaa hiyo story kama hiyo bana. Bana inakaa inashtua. Sasa ujue career yake ndio hivyo imeenda. Ujue angalia umri yako nao. Alafu sasa ndo hiyo kesi.
Hiyo kesi inaweza enda mahakamani iendelee.
Si ndio hivyo?
Si inaweza kupigwa kama 10 to 15 years pale.
Unajua huwezi endelea na soka kama uko na kesi, kama uko na kesi mahakamani.
Huwezi endelea.
Mpaka usort kesi yako ndio urudi sasa kwa soka. Sasa ujue hiyo ni ngori. Ama ni ile ama ni inaweza kuwa ni Arsenal wamembandika hilo ngori.
Ngori.
Ile time Arsenal walikosana naye akisema anataka ile contract ya mwaka mmoja naye alitaka miaka
Ile atoke.
Miaka mingi.
2.
Yeah.
So ni kama anaweza kuwa mchezo wa chini gongana gongana hapo akasukumia likesi hapo ndo.
Waligongana hivi hivi, lakini Your boss manze hawezi kufanya hivyo. Ah, your boss hawezi kufikiria vitu hizo kweli?
Boss, hakuna boss anakuanga na wivu na employee wake.
Hata kama wako but maybe umzidi nini yani? Haja awe na beef na
Si sasa wacha tu hold hizo vitu zingine, but
Okay, acha tusubirie kama kutaendaje, tusikilize.
acha tuone Partey mzee.
Yeah.
Wewe pambana mzee.
Akishinda basi enda direct to Saudia pale. Unajua lazima
Lazima atafute muku kule Saudia. Unajua wengi sana waga wanamalizia career zao kule Saudia kutafuta pesa ama waende Amerika kule kwa kina Inter Miami.
Mzee. Hiyo ni pesa. Za English. Inter Miami, Inter Miami.
Pia ina depend na forest ulitoka. So mimi nilitoka Shungwaya, si unaona?
Shu?
Shungwaya from Congo.
Oh, kidogo taji jina langu lakini
Bantus.
sawa.
Yeah, mimi nilitoka Shungwaya pale, si unaona?
But wale wazungu wenyewe wanasema Inter Miami.
Sawa. Alafu ingine huyu MC Gogo huyu. Gogo.
Aitwa
Bana, kuna ka video fulani kame trend recently.
Yeah.
Jamaa bana anajikuna sehemu nyeti mzee.
Sehemu nyeti.
But on camera tena kwa live ile design fulani anapiga hivyo hapo. Ah, anajiscrub mbele ya watu. Watu waligonga.
Ndio ku DJ.
Mazee kaenda viral mbele ya watu yaosha vyombo.
Anaosha vyombo mbele ya watu.
Lakini unajua nini? Sam
Hali yake akiwa sawa. Na kamera sasa zinamulika, obvious zikampeleka tu, ama maybe hata kama it's not cameras but kuna mmoja one of the audience alikuwa pale.
Sasa audience.
Yeah.
Yeah, hiyo siku hizi bado kamera zinakuona hadi ukiwa wapi.
Alikuwa live. Alikuwa live TikTok.
Akamkuta kama vile na ika happen na ime happen, so tutafanyaje?
Lakini mi sidhani kama mwili wake kwa mfano sasa unawashwa utafanyaje?
Ah, lakini lazima wewe ni mtu mkubwa, unajua umekuwa celeb.
Ni mtu mkubwa lakini mimi nawashwa bado.
Yeah. Umekuwa celeb. So lazima ujiweke katika situation yenye Hata unaweza enda behind the stage kidogo kule ufanye
Katikati ya show. So unajua ilikuwa katikati ya show hiyo. Hata menye wimbo imeshika hapo ndio unafaa kuhype, alafu hata utoke uende nyuma stage watu washangaa nini mbaya.
Unapata demu huwa mostly hawajikuni.
Si ndio?
Unaona anaanza kuzungusha zungusha, anaweza kuwa yashwa magoti, unaanza kuzungusha zungusha, nini mbaya?
Miguu hivi huku na huku, wakishangaa huu nini kumbe ako katika harakati ya kujikuna vile.
Harakati ya Lakini hiyo pia
Mimi sidhani kama ni fiti mtu muongelee vibaya. As long as ni binadamu, kama hata kama ni celeb lakini ni binadamu kama yeye pia hujikungua, atainuka but
Binadamu kama Yeah.
Sawa na alikuwa sawa. Mtaongea lakini itakwisha, itapita. Yote yatapita.
Yatapita, yana mwisho.
Oh.
Alafu
Huyu Ruto anatuchezea games zingine mbaya mbaya. Huyu president anatuchezea games zingine mbaya mbaya.
Wafanya nini Ruto bana?
Yaani ukifikiria 1.2 billion.
Hiyo kanisa itakuwa kama ni wakati service imesha inajitoa yenyewe jiweke nyumbani au.
Kwa mimi nadhani kanisa ni building tu hivi lenye liko open na kale karoom ka pastor pale hivi. Kana cost 1.2.
Lakini unajua
Watu maarufu. Imagine wanakuja ndio wanakuta kanisa ni ya mabati surely, mabati. Alafu kiangalia hadhi ya State House venye iko bana. Imetengenezwa kama mbe ni White House.
Alafu then kanisa let it show.
Lakini 1.2 1.2
But ona
Kama ni pesa zetu itatuumiza.
Wewe unaamini Unaamini pesa zake?
At some point siwezi muamini kama ni pesa zake. Juu obvious ni pesa zetu zenye
Hata tukimpigia mahesabu
Mshahara wenye ameearn kuanzia ingia president mpaka sasa hii. Anaweza kuwa kuna hiyo tuseme anaturudishia basi ule mshahara wenye alilipwa kama president miaka 3 anarudishia.
Ukiangalia kama
month
Times 12 hiyo.
Times 12, times 12 hiyo ni around 120,
Umesema 1 point?
1.5, around 1.5.
120.
Around 120.
Ukiangalia deputy you are around 1 1 1 M, si ndio?
1M,
So huyu jamaa amekuwa deputy for 10 years, si ndio?
For 10 years, yeah.
Plus si 1.5, siona hiyo inakufikisha, hizo ni pesa mingi, lakini haziwezi fikia 1 hadi unajua ukipanga
1.2 billion.
1.2 billion mwanzo ukipanga sijui
Hii Kenya yote sijui itafika itazunguka kaunti ngapi?
Hiyo anasema anaitoa kama sadaka, si ndio?
Mimi namshuku jamaa.
Lakini Hiyo ni kama a way of kutumia kanisa vibaya.
Simwamini sana.
At the same time basi kama wajenga kanisa at the same time unajua Kenya yetu iko na religions mingi. Kuna Islamic.
Kila mtu achukue hiyo 1.2 billion, kila mtu ajenge ka nani kake hapo.
Juu Si amesema 1.2 billion ya kanisa peke yake. Achukue 1.2 billion pia ya msikiti.
Apige ya Wahindi pale the same thing, yeah.
Ya Wahindi.
Apige ya pagans pale, Illuminati pia wajenge.
Yao.
Walienda bankrupt.
Walisota.
Ah, amesota.
Freemason walisota.
Na mchezo. Ama Ruto anataka sana.
Hadi wanashindwa kulipa rent.
Buda kwa hiyo
Ndio hiyo kitu. Alafu kila president
Ndio watu kuna mtu akashout "I love you Obama."
Yeah.
Jamaa akasema "I love you too." Ndio uliona? Afu Raila pia hiyo share hapa.
Akaambiwa.
Hata Uhuru pia.
Uhuru. Lakini sijaona Ruto.
So
Itabidi tutampa nani hiyo kazi?
Tutajaribu hiyo challenge.
Tumpe Steve.
Ah, Mhenga.
Tumpe Mhenga. Mhenga tutufanyie hiyo kazi. Tufanyie hiyo kazi at least upige. Mwambie Ruto "I love you." Ungoje kama anaenda mkutano.
Sema Western enda naye alafu sema Tusikie kama atasema love you.
I love you.
Kenya.
Wa one term.
One term.
Yeah.
Hakuna 10 tena.
Ai, ai.
It's
10 bila 10 bila break bado ziko.
Pia kama kuna one of the women rep from is it
Alisema already kura za Ruto ako nazo. Hata kama ni kumwibia tutamwibia, ili mradi apige two term. Kwa public alisema hivyo. Mzee,
That woman rep alitroliwa kwa mtandao.
Tulifaa kumsalimia.
Watatuambia pale wa comment section kama ni
Women rep wa which county?
from which Which county ya watuambie pale kwa comment.
It's one term. That's constant. Hakuna mambo mengine, si ndio?
Ama kitu yani maybe tuseme ulikuwa kwa situation fulani lakini ukajiona venye ulicheza hiyo game hapo ulicheza fit.
Yaani
Like situation ambayo nilikuwa nika escape.
Uka escape ama maybe unaweza kuwa ulifanya ni unapata ile maybe tuseme umetoka hapa hivi unataka kwenda mahali alafu upate kuna njia fulani yenye ulijiona kwa ulijipata kwa situation yenye lazima hapa utumie
tu akili fulani ndio ujitoe, akili ya kuzaliwa ama akili tofauti pia. Yaani ile kitu yenye ulifanya hapo ukafeel yenyewe hapa mimi nimecheza kama mimi.
Wewe bana, tukianza hivyo tutachoma wala.
Wewe ni gani wewe?
Sasa swali ni yangu alafu unaniuliza tena mimi vipi wewe?
Walai wazee tutachoma na itakuwa noma sana.
Ah, tutamueleza, tutasema ilikuwa
Juu maybe mwenyewe nitakuwa nimeharibu jina za brand. Maybe mwenyewe ni mtu mkubwa, siona si mambo mengine si kama vile hufai kuweka.
Ah, sasa wacha hiyo ya kuharibu jina. Sasa ile ingine yenye unadhani ya hii si kubwa sana hii.
Swali ndogo huyu.
Eh bana we.
Kuna siku nikaa nimepata sijui nimepata fomu ama ni ma one two one two fulani pale.
Sema form.
Eh, it's a form. Mimi nikapigia supervisor wangu fulani pale, nikamwambia basi
Imeivana.
Leo siwezi patikana kidogo juu kuna shughuli imetokea.
Oh, sitapatikana, nitajiingiza kesho kazi. Wazee, bana we, usikii. Nikapiga hiyo simu, alafu all of a sudden
after kama 5 minutes hivi napatana na supervisor bana.
Hiyo ndio inaitwa talking of a devil, alafu devil anatokea.
Eh, na
Bana, sijui nitafanya nini.
Lazima utetemeka.
As a man. Unajua, as a man huwezi kosa excuse, huwezi kosa kuexplain, Mwanzo hapo mazee mdomo ulimjaa maneno.
Huwezi kosa maneno, eh.
Unabidi unajibana, unajifanya unaumwa design fulani yenye kama unaenda kudedication.
Yeye ndo alikuwa approach ama ni wewe ndio ulimapproach?
Si tulionana.
Si ikabidi.
Sasa nikaa sina Otherwise nikabidi ni approach pale nikamgotea fiti.
Ikabidi sasa.
Nasema vipi, si uliniambia ufeel poa? Nikamwambia yes, feel poa hadi saa hii ndo nilikuwa naelekea kwa
Kliniki niko pale nikapate medication kidogo, alafu then nirudi kwa ghetto.
Medication kidogo.
Bana we, hadi kidogo nipe fare bana.
Ah. Kidogo kulipia fare.
Nikamwambia basi hata kuna msee wa boda tumekuja na yeye pale. Yeye ndo ananipeleka.
Unataka kumdanganya mara.
Sasa itakuwa it's a win-win bana.
The lies never end. Upate off na upate pesa.
Bana we.
Unataka kumdanganya mara pili.
Mazee nikatokea hiyo situation. Ilikuwa
Ilikuwa gora, lakini sasa kujipata mahali kama hapo tena juu nichomea.
Walai.
Ngori kama
Yaani ile ngori ushajipata kwa mwenyewe ukasema ukajitoa ukasema hii yenyewe nayo mimi ni fundi hapa ni fundi.
Hii nayo nimecheza. Nimecheza. Bana we.
Ngori ni mingi. Next lazima nitawapea ngori yangu sasa. Yangu sasa.
Yeah.
Yangu. Ngori yangu sasa. Eleze
Eleze venye nilijitoa. Hiyo nayo itakuwa moto ujue.
Moto.
Ah, hiyo nayo moto kama pasi.
Moto zaidi ya pasi.
Moto
Bana we, imekuwa true sana wadau.
kabisa.
Thank you, thank you so much.
Tufanye ile kitu.
Fike pale msubscribe at Entertails Corner. Na tusongeshe ile gurudumu.
Tukaguse guse.
Yeah.
Tuko bado
Bado tunasonga, bado tuko chini.
So far so good, lakini bado kukula.
Unajua mbona
Safari ya kesho kwanza leo.
Yenye na apply hiyo msemo yenye na apply hapo ni bandu bandu.
Bandu bandu bandu. Bandu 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 wa gogo. Umaliza gogo ya.
Ah, umaliza gogo. Chovya asali.
Chovya chovya.
Ah, chovya chovya ni chovya chovya. Sema chovya chovya nini?
Hizo ni
Usituka ka subscribe to comment, to share hivyo.
yeah.
Ambia mwenzako, ambie mwingine.
Bana.
Tusongeshe hii gurudumu letu bana.
Kabisa.
Itakuwa true sana. And we are out.
We out.